Wanafunzi wa aina mbili, kuna wale ambao wako haraka na kuandika na ambao wako taratibu. Nitaomba twende wote kwa pamoja. Amina. Wangapi tumeshaandika mpaka hapo? Mungu akubariki sana. Tunasema ongeza kiwango chako cha imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu atajiuliza, inawezekana ikawa ni kitu ambacho umeshakisikia sana, imani, imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ni kitu gani sasa? Imani ni nini? Kwa sababu huwezi kuongeza kitu ambacho hukifahamu. Amina. Sasa imani ni kitu gani? Kati ya maneno ambayo Biblia yenyewe imetafsiri moja kwa moja, mojawapo ni neno imani. Amina. Kati ya maneno ambayo yako na tafsiri ya moja kwa moja kwenye Biblia ambayo haihitaji hata kutafuta tafsiri nyingine ya mtaani ni neno imani. Waibrania 11 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Waibrania 11 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe imani unakuwa na uhakika na kitu unachokitarajia. Amina. Inawezekana kuna kitu ambacho unakitarajia. Wengine wanatarajia waweze kumaliza masomo yao, lakini ndio kwanza wanaanza. Yuko mwaka wa kwanza au yuko darasa la kwanza, anatarajia atamaliza darasa la saba, anatarajia atamaliza mwaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu ambaye amemaliza anatafuta kazi, anatarajia, hajaiona ile kazi wala hajaipata ile kazi, lakini atatarajia atafanya nini? Atapata kazi. Ndio kinachozungumziwa kwenye imani, kwamba ni kitu ambacho hauna mkononi, lakini utatarajia kwamba utafanyaje? Utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huyaoni bado, ugonjwa umekubana, huoni tumaini la kupona, lakini unaanza kutarajia kwamba utapona. Ipo siku utapona. Hata kama wengine wanakufa wanasema ipo siku nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema ongeza kiwango chako cha imani. Yapo mambo ambayo tunayaomba mbele za Mungu. Yapo mambo ambayo tunayahitaji mbele za Mungu. Tukiyaweka mbele za Mungu au tukimwomba Mungu jambo lolote, kama hatuna imani tunapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo tunayaomba kwa Mungu ambayo tunafikiri na au kuamini kwamba Mungu atatenda au ana uwezo wa kutenda. Kuna tofauti ya kufikiri na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi tunaomba kwa sababu tunafikiri Mungu anatenda, ila hatuombi tukiamini Mungu atafanyaje? Atatenda. Kuna mtu atasema sasa inakuwaje hapo? Bwana Yesu atusaidie sana. Atasema inakuwaje sasa? Ukienda kumwomba Mungu jambo lolote, ukamuomba bila kuwa na imani, unakuwa unafikiri. Unafikiri tu kwamba Mungu anaweza akaponya, Mungu anaweza akakuokoa, Mungu anaweza akakupa kazi, lakini hauamini kama Mungu anaweza akakupa kazi katikati ya majira ambayo hakuna kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa imani unatarajia vitu ambavyo huvioni bado, lakini unaamini vitafanyika, unaamini vitatokea, unaamini iko siku utapokea, kwa sababu iko nguvu ya imani ndani. Haleluya. Twende vizuri. Naamini hakuna niliyemwacha mpaka hapo. Lakini hii imani inatoka wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Hii imani inatoka wapi? Lazima kiwepo chanzo cha imani. Haleluya. Iwepo sababu ya hii imani kuja. Kwa nini uanze kutarajia? Kwa nini uwe na uwezo wa kutarajia? Kwa nini upate nguvu ya kutarajia? Hii imani chanzo chake ni nini? Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe imani, ili uweze kuwa na kitu kinaitwa imani, lazima uwe umesikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima usikie taarifa fulani inayokupa.
Huwezi kuwa na imani na mtu kama hujasikia uwezo wake. Amina. Amina. Hata kwenye maisha ya kawaida, tumemaliza uchaguzi juzi, si ndio? Uchaguzi ukiwa vizuri, kukawa na ushindani, mtu ambaye hapigi kampeni sio rahisi kupata kura, si ndio? Kipindi cha kura maana yake nini? Kila mgombea anaonyesha uwezo wake. Unasikia yale anayosema. Ukisikiliza huyu na huyu unasema huyu ndio anafaa. Kwa nini? Kuna kitu umekisikia kimejenga imani kwake. Unaamini huyu nikimchagua, hii ndani ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, maisha yetu yatabadilika. Maana yake umejenga imani na yeye. Kwa lazima usikie uwezo wake, lazima usikie vipawa vyake, usikie vipaji vyake, uwezo wake wa kuongoza ukoje, anayajuaje matatizo yenu. Ndio maana Biblia inasema kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa ili tuweze kumwamini Kristo, ili tuweze kuongeza imani kwa Kristo, lazima tusikie matendo makuu aliyofanya Yesu. Lazima kuna mambo Yesu ameyafanya, tukiyasikia sisi tulioko saa hizi Nzuguni tunasema hakika yule Yesu aliyefanya Israeli anafanya mpaka sasa. Maana tumesikia wenye dhambi wameokolewa, vipofu wameona, wagonjwa wamepona, wamefufua wafu, tumesikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Hapa nasema maana rahisi ni kuwa lazima tujifunze neno la Mungu kwa kina na likae ndani yetu ili kuinua kiwango chetu cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine ya Yohana 15:7 Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Haleluya. Haleluya. Hasemi mkija mkacheza, mkasali sana, mkaonekana kanisani, mkija mkaonekana kanisani, ombeni lolote. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua maneno yake yakikaa ndani yetu, maana yake tunajenga imani na yeye. Maana yake tunamwamini. Ndio maana tumeliweka neno lake ndani yetu. Amina. Huwezi ukaweka maneno ya mtu ambaye humwamini. Yaani ukija ukaniambia, nikikuangalia unaniambia bana, unajua mimi yale mabasi yanayopita barabarani yote ni ya kwangu. Haleluya. Yaani ukaja ukaniambia yale mabasi yote unayoona pale stendi ya nane nane yale yote ni ya kwangu. Alafu ukiniangalia hapa nimepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huwezi ukaweka maneno yangu ndani yako. Zaidi ukiyaweka utasema yule jamani muongo sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ukiweka ndani yangu, maneno yangu ukiweka ndani yako, maana yake una imani na mimi. Kile nilichokwambia unakisadiki na kukiamini kwamba ni kweli. Ndivyo Yesu alichosema, maneno yake yakikaa ndani yetu, maana yake tunayo nafasi sasa ya kuomba lolote na sisi tukapokea. Maana tunayo imani thabiti mbele zake. Haleluya. Kuna mtu atakuwa hajanielewa bado. Hebu tuangalie Luka 5:5. Luka 5:5. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simoni, huyu Simoni ndio baadaye akaja kwa Petro, si ndio? Anamwambia Bwana mkubwa. Ukisoma haya maandiko kwa juu au chini yake utaelewa kwamba hapa Simoni hajawa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hapa ndio process ya Yesu anaenda kumwita Simoni. Bado hajawa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lakini anamwambia, akajibu akamwambia, yeye anasema akajibu akamwambia pale juu, maana yake Yesu alimwambia waende wakashushe nyavu. Ndio Simoni anamjibu Yesu anamwambia, sikiliza Bwana mkubwa. Haleluya. Ndio maana anakuja bwana chanzo cha nini? Cha imani. Simoni anamhitaji Bwana mkubwa, mtu ambaye hajafanya naye kazi. Haleluya. Anamwambia Bwana mkubwa, sikiliza, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini tusipate kitu. Maana kama ni samaki leo tumeenda kuvua nchi kavu, maana hatujapata chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anamwambia sikiliza, kwa neno lako.
Haleluya. Haleluya. Simoni anamwambia kwa neno lako nitashusha nyavu. Sikiliza, amesema, ameanza na wingi, sio? Tumekesha usiku, lakini mwisho anasema kwa neno lako nitazishusha. Mimi tuko wengi, lakini mimi ndo naamini neno lako nitazishusha nyavu. Nikiwashirikisha wale wenzangu wanaanza kuanza maswali mengi, mimi ninaamini neno lako. Haleluya. Haleluya. Kiwango chako cha imani kisipokuwa kiasi cha kuamini kuwa Mungu anaweza kufanya zaidi ya fikra zako, huwezi kupokea kitu. Haleluya. Kiwango chetu cha imani kisipokuwa kwa kiwango kwamba ukaamini kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayaona, yale ambayo tunayafikiria, yale ambayo yako kwenye akili zetu. Usipoamini kwa kiwango hicho, huwezi kupokea muujiza wako. Ndio maana Simoni anamwambia Yesu, sikiliza, sisi ni wazoefu wa kuvua, tuna miaka mingi ni wavuvi, lakini leo tunajua leo tumekosa. Maana kuna wakati tunakosa, na kwa uzoefu wetu hakuna namna ya kupata samaki zaidi. Lakini kwa sababu aliamini kwamba huyu anayeniambia ni Bwana mkubwa, ana uwezo wa kujua samaki wako wapi. Anajua saizi inawezekana samaki walienda kutembea, saizi wamerudi. Hasa akatuambia nendeni, nyie mnaona ni mchana, mimi nawaambia ni usiku, samaki watawafuata. Nendeni mkavue samaki. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza, haijalishi umeomba mara ngapi. Sikiliza, inawezekana uliomba bila kuwa na imani. Ukianza kumwomba Mungu kwa imani utaona mambo yanafunguka. Haijalishi wako watu wangapi wanaomba kazi wakati huu. Maana sasa hivi liko janga la ajira, lakini nakwambia katikati ya wale wanaopata kazi nao utakuwa miongoni mwao. Maana yuko Mungu unayemwamini, yeye asiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema sasa hivi imeharibika kwamba hakuna waoaji, sio? Hakuna waolewaji. Sikiliza, katikati ya moto yuko watu wanne wanaonekana na wako hai, maana Bwana wa mabwana yuko katikati yao. Nakwambia ukianza kumwomba Mungu wako kwa imani utaona milango inafunguka. Walisema hautaolewa, kwa jina la Yesu unaolewa. Walisema hautaoa, kwa jina la Yesu unaoa. Maana yuko Bwana aachiliaye neema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sikiliza. Petro alikuwa ni mzoefu kuliko Yesu. Ukienda kwenye historia, Yesu alilelewa kwenye familia ya useremala. Maana hata mambo ya maji alikuwa hajui kwa maana ya kibinadamu. Kwa Petro alitoka kwenye ubinadamu akasema, ah! Sasa niulize, huyo Petro ilikuwaje? Amesikia wapi habari za Yesu mpaka anamuita Bwana mkubwa, si ndio? Yesu amesema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa huyu Petro amesikia wapi? Na hajawa mwanafunzi wa Yesu. Hajawa mwanafunzi wa Yesu, amesikia hizi habari za Yesu wapi? Si ndio? Sio darasani, si? Luka 4:14. Luka 4:14. Ili ujue kwamba huyu Petro ameshasikia habari za Yesu siku nyingi na akaziamini. Kwa siku anamuona Yesu, ndio maana akasema Bwana mkubwa. Huwezi kumwambia mtu Bwana mkubwa wakati humjui. Maana Yesu hakuwa anatembea na ving'ora, alikuwa ni wa kawaida tu kama mimi na wewe, lakini taarifa zake zilikuwa ni kubwa kuliko unavyomuona yeye. Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu ametoka kujaribiwa. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea. Kama zilienea, maana yake na Petro au Simoni alikuwa ni mmojawapo waliosikia habari zake. Haleluya. Kwa siku Yesu anafika pale, ndio maana anamuita Bwana mkubwa. Akakumbuka aliyofanya Yesu, maana amesikia. Sijawahi kuenda kwake, lakini nimesikia habari zake. Sijawahi kumuona, lakini nimesikia miujiza yake. Leo yuko mahali hapa, kama vipofu waliona hawa samaki ni kitu gani? Akisema kavue, ninatii na naenda kuvua. Maana yuko Bwana aliyesema niende nikavue. Siendi kwa neno langu, siendi kwa uzoefu wangu, siendi kwa nguvu zangu, ninaenda kwa neno lako. Kwa tafsiri ninamwambia Yesu, sikiliza, ninaenda kwa neno lako. Nikishindwa kupata samaki, maana yake umeniambia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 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 Tusiangalie mambo kwa namna ambavyo ulimwengu unaangalia. Ukiangalia mambo kwa namna ambavyo ulimwengu unaangalia, hautafanikiwa. Kwa sababu sisi sio ulimwengu huu.
Iko nguvu ya Mungu ndani yetu. Uko utofauti wa sisi na wao. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tunayo nafasi ya kumwomba Mungu. Tunachopaswa kuangalia sio kuangalia ulimwengu unaliaje, ni kuangalia waliookoka wanashangiliaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie mtu mwingine hapa. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Alafu tutasoma na mstari wa 13. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Alafu tutasoma ule mstari wa 13. Biblia inasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Mstari wa 7. Akamwambia, nitakuja nimponye. Tuishie hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja akaja akamwambia, Bwana, mtumishi wangu anaumwa. Na sio kwamba anaumwa tu, lazima nitaje na ugonjwa anaumwa. Huyu mtumishi wangu amepooza, amelala, anaumwa sana. Sikiliza maneno ya Yesu. Yesu kila alipokuwa anaenda alikuwa anazungukwa na watu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema alikuwa anajitenga ili apate muda wa kuomba. Maana kila akipita watu wanamfuata. Maana shida haziishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yule akida, kwa sababu alikuwa na nafasi na cheo, inawezekana alipata upenyo wa kumfikia Yesu. Akamwambia Yesu, sikiliza, mtumishi wangu anaumwa. Na sio anaumwa, amelala, amepooza. Naomba umponye. Alafu Yesu akamjibu tu kirahisi. Maana huu ni mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Ni mfupi sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Maneno mawili. Sio nakuja, nita baadaye, si ndio? Maana bado na huduma hapa. Nitakuja. Sina namna ya kuwatoroka hawa watu. Nitakuja nimponye. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya kuponywa iko pale pale, si ndio? Maana amemwahidi nitakuja nifanyeje? Nimponye. Ahadi ya kuponywa iko pale pale. Ahadi ya kuinuliwa iko pale pale. Ahadi ya kuolewa iko pale pale. Ahadi ya kupata biashara nzuri iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe umeshatabiriwa sana, umetabiriwa.